Dr. Samia Suluhu Hassan likihusisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hasa wanawake wale wa baraza la Chadema Bawacha pale Moshi. Yako mengi sana ambayo yamezungumzwa, lakini moja kati ya kilichojiri kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kueleza kwamba amekubaliana na chama chake mabadiliko ya katiba na ataunda kamati ambayo itashirikisha vyama vya siasa. Sasa hapa Dr. Dennis Muchunguzi atatueleza tunahitaji nini, mabadiliko ama tunahitaji katiba mpya au ni katiba bora? Dr. Dennis Muchunguzi, karibu sana mbele ya wanahabari, tuko tayari kukusikiliza na tuanze na swali hilo la kwanza.
La kwanza, nashukuru sana. Karibuni waandishi wa habari. Nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu tunakutana tena kwa nafasi nyingine kujadili masuala ambayo ni muhimu sana kwa taifa letu. Naitwa Dennis Muchunguzi na nimekuwa mara nyingi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Afreda na nimekuwa mara nyingi nikizungumza na nyinyi yanapotokea masuala kadhaa yanayolihusu taifa letu. Nashukuru kwamba mmependa nizungumzie kuhusu masuala yaliyojitokeza. Kwanza nichukue nafasi hii kwa moyo mkunjufu kabisa kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Dakta kwa kushiriki mkutano wa Bawacha kule Moshi. Nipende kuipongeza Bawacha Baraza la Wanawake wa Chadema kwa kuandaa mkutano mzuri kabisa. Lakini nimpongeze mwenyekiti Mbowe na timu yake yote, makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu na katibu mkuu John John Mnyika na wengine wote kwenye timu ile ya Chadema ambao wameandaa mkutano mkubwa sana pale Moshi. Wote tumeshukuru, na ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, na kwa hiyo binafsi pia nilipata nafasi ya kumpigia simu na kumsalimia mamangu mzazi Mafelista aliyeko katika kijiji cha Isingiro, kata ya Isingiro, wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera tarehe 8 Machi. Mamangu mzazi, hakuna kama mama, na nilimtakia heri ya siku ya wanawake duniani. Lakini nilipata bahati pia na nafasi ya kumtumia salamu za pongezi za siku ya wanawake duniani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nashukuru sana kwa maandalizi hayo, nampongeza sana mwenyekiti Mbowe kwa hilo. Nije kwenye swali lako ili twende moja kwa moja.
Naam.
Ni mabadiliko ya katiba? Ni katiba bora? Ni katiba mpya? Umeuliza swali zuri sana mwandishi wa habari, na umeliuliza kwa sababu moja. Tusipo define, kudefine ni nini waandishi wa habari na Watanzania? Kuainisha. Tusipoainisha tokea mwanzo kwamba tunachokitaka ni nini, tutapotea tokea mwanzo. Lazima tujue tunataka katiba bora, tunataka katiba mpya, tunafanya mabadiliko ya katiba. Na mabadiliko ya katiba ni maneno aliyoyatamka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lazima katika upana wake tuangalie katika zaidi mabadiliko ya katiba manake nini. Sasa tunahitaji nini? Ni kwamba tuna mawazo yanayokinzana katika makongamano yote mengi yaliyopita. Ukisikiliza maoni ya wote waliokuwa wakichangia, vyama vya siasa, asasi za kiraia, wataalamu, Mheshimiwa Jaji Joseph Warioba, Mheshimiwa Jenerali Ulimwengu na wengine wote wadau wa siasa, ukijaribu kuwasikiliza unaona kwamba bado kuna mahala ambapo hatujakubaliana kwamba tunahitaji nini. Tunahitaji mabadiliko ya katiba, tunahitaji katiba mpya, tunahitaji katiba bora, tunahitaji kitu gani? We are still not defined on what do we exactly want. Na kwa msingi huo mimi binafsi niseme kwamba kuna haja mapema kabisa, hata aidha wakati inaundwa hiyo kamati au sielewa at what point, lakini lazima tuwe tumekubaliana kwamba tunakwenda kupata kitu gani, kwa sababu wako wanasiasa wanaongea habari ya katiba mpya, wako watu wanasema tunataka mabadiliko ya katiba, kwamba katiba iliyopo iboreshwe. Aliwahi kuongea Mheshimiwa Godbless Lema akasema tunataka katiba bora, iko klipu. Katiba bora si lazima iwe mpya, lakini chama chake kinaongea habari ya katiba mpya. Kwa hiyo we are still not united on what do we exactly want. Na hata kama tunaihitaji hiyo, tunaihitaji katika modeli ipi? Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, mimi sina jawabu pia kwamba tunahitaji nini. Turudishe kwa wadau, turudishe kwa Watanzania, twende tukubaliane tunahitaji nini. Siwezi kusema katiba mpya.
Kwa sababu Mheshimiwa Rais ameongelea mabadiliko ya katiba. Kama alimaanisha katiba mpya, well and good. Anaweza akatufafanulia zaidi Mheshimiwa Rais. Sina tatizo na hilo. Lakini as of now ukiniuliza hata mimi kwamba tunahitaji nini, nitakwambia mabadiliko ya katiba, kwa sababu mkuu wa nchi ametamka hivyo, na mimi siwezi kwenda tofauti na mkuu wa nchi alivyotamka kwamba ni mabadiliko ya katiba. Sasa utaniuliza, dokta, mabadiliko ya katiba ni nini? It's a wider phenomenon. Ni jambo kubwa na pana la kwenda kukubaliana. Kwa hiyo ni vizuri toka mwanzo tukubaliane kwamba tunahitaji nini. Tunahitaji katiba mpya. Katiba mpya maana yake nini? Hata hiyo peke yake ukiniambia mwandishi wa habari Gilbert, ukiniambia katiba mpya nitakuuliza katiba mpya inakuwaje? Tofauti na katiba inayokuwepo. Ni maandishi yake, ni maneno mapya yameingiza kwenye katiba ya zamani, ni hii imefutwa ya sasa imeandikwa nyingine. Lazima tuwe divided that way. Sijui kama naeleweka. Lazima tusiwe divided. I mean, we need to unite into that. Kwa hiyo hata wanaosema tunataka katiba mpya lazima watuambie hiyo katiba mpya manake nini, ili Watanzania waliokuwa wengi waelewe, kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia alivyoeleza wakati kikosi cha Profesa Mukandala, aliwaambia tumieni lugha ambazo Watanzania waliokuwa wengi wataelewa hasa exactly tunahitaji kitu gani. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ni hilo kwamba hata mimi Dennis naenda na kauli ya mkuu wa nchi anayesema mabadiliko ya katiba. Maana yake nini? Nadhani sitataka kudefine. Naliacha hilo watu wa define kwamba mabadiliko ya katiba ni kitu gani, na katiba mpya ni kitu gani, na katiba bora ni kitu gani. Sasa hilo ni somo lingine, lakini kikubwa lazima tukubaliane toka mwanzo tunataka katiba gani na iwe katika muundo gani na taratibu gani. Sijui kama nimejibu swali lako au nimelichanganya zaidi.
Sawa, Dakta, tumekuelewa vizuri. Sasa Rais Samia alizungumza akasema kwamba ataunda kamati ambayo itahusisha vyama vya siasa.
Ndiyo.
Sasa swali hapa ni je, vyama vya siasa peke yake ndivyo vyenye haki ya kushiriki kwenye hili la katiba au kuna watu wengine walipaswa kuhusishwa kwenye hili? Na kama ndio, nini uchambuzi wako katika hili?
Unauliza kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kweli ameongea Moshi kwamba itaundwa kamati na itahusisha vyama vya siasa. Ni kauli yake ameitoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na namshukuru kwa kauli hiyo. Naomba nikueleze hivi Gilbert na waandishi wa habari na Watanzania, ni kwamba vyama vya siasa mara nyingi vinakuwa mzungumzaji wa masuala ya siasa. Vyama vya siasa mara nyingi vinakuwa mzungumzaji wa masuala ya siasa kwa sababu job, mnajua job description ni nini nyinyi kwa Kiswahili? Job description. Unapoajiriwa kazi unapewa ile utafanya nini? Utafanya 1 2 3 4 5. Job description ya wanasiasa mojawapo ni katiba. Kwa hiyo ni kazi yao hiyo. Lakini nataka nitoe angalizo tokea mwanzo kwamba wanasiasa si wamiliki wa katiba. Katiba ni mali ya wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasiasa wanakuwa wamiliki wa katiba kama Watanzania wote pale wanapokuwa sehemu ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shida naiona wapi? Shida naiona pale ambapo baadhi ya wanasiasa wanaamini kwamba mchakato wa katiba ni wa kwao. Kwa hiyo ukija wewe mwandishi wa habari, asasi za kiraia, mtu wa dhehebu la dini, mkulima, bodaboda, wanakwambia unatafuta nini kwenye mchakato wetu wa katiba? Katiba ni sisi wanasiasa. We are the constitution, jambo ambalo ni totally totally wrong. Na juzi nilipozungumza kwenye kipindi cha Azam Television, niliombwa ni comment kuhusu watu waliokuwa wamezungumza kabla yangu, kwa sababu mimi nilikuwa live studio na hawa walikuwa wamehojiwa kabla. Yule mwandishi watu aliowahoji ni pamoja na Father Kitima, natoa baadhi tu, ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Waliohojiwa ni pamoja na Mama Anna Abdalla ambaye ni mwanasiasa mkongwe. Waliohojiwa ni pamoja na Alhaji Adam Kimbisa ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma na wengineo. Ni kwamba alichofanya mimi niende kucomment, mtangazaji wa Azam Television alikuwa amehoji wale wote ambao ni wadau wa katiba. Alilicapture vizuri Azam kwamba viongozi wa dini, asasi za kiraia, bodaboda, mama lishe, vyama vya wafanyakazi, vyama vya walimu, vyama vya wakulima, wachimba madini, wote ni wadau wa katiba. Tatizo ni pale wanasiasa wanapoibeba hiyo peke yao. Haraka dakika mbili tatu ni tutoe mfano wa Kenya. Kenya, vuguvugu la katiba lilianza mwaka 92. Wanasiasa wakalibeba peke yao. Na mnisikilize kwa makini sana. Wakalibeba peke yao.
Katika kulibeba lile limewachukua miaka 20. Walikwenda kufanikiwa wale wanasiasa pale ambapo waligundua kwamba lazima wahusishe makundi mengine. Kuanzia 92 mpaka 2002 walipofanya uchaguzi, walibeba wao peke yao, hawakutaka mtu mwingine zaidi, hata kama waingia NGOs au viongozi wa dini, kama wangeingia huko na dini, lakini those guys walibeba wao peke yao kule Kenya. Wakaenda na liliendelea kuwatesa kwa kulibeba peke yao. Nitakwambia mfano. Raila Odinga, rafiki yangu nampenda sana. Mzee Odinga, Raila Odinga mwaka 92 alikuwa na chama kinaitwa Forum for the Restoration of Democracy, Ford Kenya. Akaenda nacho mpaka 94, akachomoka akaenda kwenye chama kinaitwa NDP. Akaenda nacho mpaka karibu mwaka 2000, akaenda kwenye chama kingine kinaitwa Liberal sijui nini. No, akaenda KANU mwaka 2000. Raila Odinga huyo huyo. Ni wanasiasa hao wako, yuko na Kibaki, yuko na Kalonzo, yuko na Ruto, yuko na Musalia na wengine wote. 2002 Kenya ikafanya uchaguzi. Wakati wanafanya uchaguzi wa 2002, Raila Odinga alikuwa mwanachama wa KANU. Alirudi KANU, kile chama cha Moi waliyekuwa wakimdai katiba mpya. Walipofika 2002, hawa hawa vyama vya siasa vya Kenya wakagawanyika. Wakawa sasa wakumdai hawapo. Raila akarudi KANU. Aliporudi KANU akagombea Kara Mwereka, Kibaki akapita na chama cha DP. Raila akawakimbia wenzake akaunda Liberal Democratic Party, LDP. Umeona hiyo? Akaenda nayo inamtafuna hiyo ya wanasiasa kung'ang'ania katiba. 2005 akaona hailipi, akaanzisha ODM, Orange Democratic Movement. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2007. Tumekwenda kwenye uchaguzi wa 2007, mnaukumbuka, ukaua watu zaidi ya 1000 kule Kenya. Over 1000 people died. Ukaleta fujo, ukaleta vurugu, Raila anadai ameshinda na kila kitu. Kibaki waliyekuwa wakidai naye katiba mwaka 2000 ameshakuwa ndiye rais, sasa ndiye wanamdai yeye. Moi hayupo tena wa kumdai, hawataki mtu mwingine aingie. Kwa hiyo kilichotokea pale, ikaonekana itengenezwe kitu kinachoitwa nusu mkate. Nusu mkate, Raila akapewa waziri mkuu, Kalonzo akawa makamu wa rais. Pale wakawa wale waliokuwa wakidai katiba kabla ya 2002, Kibaki, Kalonzo, Raila wote wako kwenye serikali ya Kibaki. Ndio wakagundua kwamba wana haja ya kuhusisha makundi mengine ya jamii, NGOs, waandishi wa habari, vyama vya siasa, vyama vya wakulima, vyama vya wafanyakazi. Ndio wakagundua kwamba bila wale hatuendi kokote. Kwa hiyo baada ya vurugu zile za 2007 zilizoleta mauaji, walipata akili walipokuwa kwenye serikali. Na kweli mwaka 2010 walipata nini? Walipata serikali, walipata nini? Katiba kule Kenya, si ndio? Lakini mnasema mzimu, mnaita mizimu nyinyi wa Tanzania. Mzimu wa ule wa kujipenda wanasiasa wenyewe kubeba haukumwacha Ruto wala Raila wala Uhuru. Kilichotokea ni nini? 2012 uchaguzi ulipokuja, Uhuru akamchukua Kalonzo nani Ruto, wakaunda chama kipya cha Jubilee. Raila akamchukua Kalonzo, wakaunda chama kinaitwa CORD, Kodi, wakaingia kwenye uchaguzi. Raila na Kalonzo wakala mweleka, hakukuwa na shida kwa sababu katiba ndiyo ilikuwa imeanza inaivaiva. 2017 wakaenda kwenye uchaguzi. Kwenda kwenye uchaguzi, Jubilee, Ruto na Uhuru wakashinda. Raila akaenda mahakamani. Mahakama ya upeo ikanullify, ikafutilia mbali uchaguzi ule, ukarudiwa. Uliporudiwa, Raila akakataa kurudi kwenye uchaguzi na wenzake wakasema haturudi. Ikaanza fujo tena kule Kenya, watu wakataka kuuana, wakaleta kitu wanakiita nini? Handshake, kushika mkono, si ndio? Handshake ni nini? Kwamba mimi Uhuru nitawale 2022, wewe Raila utatawala, si ndio handshake? Na wakaunda kitu kinaitwa BBI, Building Bridge. Wanatafunwa na ule mzimu wa wanasiasa kubeba swala la katiba wao peke yao. Ruto William ambaye ni rais wa sasa akajua hawa wameshikana mkono, urais 2022 sina. 2018 akaunda chama chake hiki alichoingia nacho madarakani juzi, alikiunda akiwa ndani ya Jubilee akiwa makamu wa rais. Sasa Kenya sijui katiba ikoje, vyama viwili sijui vingapi. Haya, akawaacha hivyo wakaenda, tukaingia uchaguzi 2022. Rais aliyeko madarakani Uhuru Kenyatta akamsupport kiongozi wa upinzani wa Azimio Raila Odinga, wakala mweleka. William Ruto na Gachagua makamu wa rais wakapita, ikaenda mahakama ya upeo. Mnakumbuka ile ya Wafula Chebukati, si ndio? Lilikuwa jina kubwa sana, Wafula Chebukati na Cherera. Makamishna wanne wa tume ya uchaguzi wakajiuzu, wanatafunwa na mzimu wa wanasiasa kuhozi katiba kwamba ni ya kwao, ule wa zamani ule. Mahakama baadaye imepitisha William Ruto na Gachagua ni rais na makamu wa rais, Uhuru na Raila wako kwenye Azimio. Sasa sijui bado wako wote au vilishakufa, lakini ndio maana hiyo. Kwa hiyo wanasiasa Ni sehemu tu ya katiba, na Tanzania tunatakiwa tujifunze nini sasa? Kwa yote niliyoyaongea haya, tunatakiwa tujifunze kwamba swala la katiba ni la Watanzania wote, wanasiasa, watu wa dini, wanahabari, kila mmoja anatakiwa awe sehemu ya nini ya shughuli za katiba. Mkianza kusema sisi wanasiasa hili ni la kwetu, nyewe wengine nendeni pembeni, hamuendi wala hamfiki na litatuletea shida. Swali lingine?
Sawa. Daktari, tulikuwa tunazungumza swala la kamati hapa.
Ndio.
Sasa swali ni je, endapo Rais Samia ataunda hiyo kamati ya kushughulika na masuala ya mabadiliko ya katiba, ni changamoto zipi zitarajiwe na namna gani ya kuzikabili?
Ndio. Ndio. Kamati. Namshukuru kwanza Mheshimiwa Rais anataka kuunda kamati. Kamati itakuwa na changamoto nyingi. Nitataja kama 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ziko kama nyingi, lakini nitaeleza changamoto chache za kamati. Kama kamati ya katiba itaundwa, natumia neno katiba kwa sababu sijui kama ni katiba bora, katiba pendekezwa, katiba gani, hiyo sielewi. Hiyo katiba tunayoitafuta, katiba, we are talking of katiba. Kama kamati itaundwa, itakuwa na changamoto nyingi. Nitaeleza chache kwa sababu ya muda. La kwanza ambalo tutapambana nalo ni muundo wa katiba, wa kamati yenyewe. Kwamba je, rais anateua au anaunda au inaundwa na nani? Sijui kama naeleweka. Kamati ile inaundwa na nani? Na tukiweza kujua hilo kwamba kamati inamuhusisha nani, kutakuwa kuna changamoto ya wale wajumbe wa kamati wanapatikanaje. Nadhani naeleweka hapo. Wale wajumbe wa kuingia kwenye kamati wanapatikanaje? Hiyo ni changamoto ya kwanza. Na kwenye hilo nichukue nafasi hii kutokana na experience ya bunge la katiba. Mwenyewe wengine mnalikumbuka bunge la katiba, waandishi wa habari? Bunge la katiba. Wakati wa bunge la katiba, mimi sikuwemo kwenye bunge la katiba. Na sikuwemo kwa nini? Sikuwemo kwenye bunge la katiba, na ilieleza wazi leo, sio kwamba nilikuwa sina uwezo wa kuwemo kule. Tulipigana vikumbo kuingia kule. Hata yule ambaye ana cha kuchangia anakwenda kusinzia tu. Kwa hiyo itakapopigwa filimbi ya kamati ya katiba, utaona watu wana lobby, yani itakuwa ni fujo, na mimi niwemo. Lazima mimi ndiye niwakilishe waandishi wa habari. Mimi ndiye lazima niwakilishe wakulima. Mimi NGO, mimi NGO yangu, mimi ndiye mtu wa NGO network. Mimi basi inakuwa ni fujo. Mtu ambaye hana hata la kwenda kuchangia kwenye kamati, ili mradi kuna kitu kinaitwa nini? Per diem. Kuna senti. Tunaeleza ukweli, sema Tanzania nchi yetu ikizama tunazama wote. Kwa hiyo mtu anakwenda pale anasinzia tu. Oh. Wakipiga makofi kuunga mkono hoja, naye anapiga makofi. Ajui hata walichokuwa wanajadili ni kitu gani. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania watakapowaambia jamani, chama cha wakulima tuleteni mtu, pelekeni mtu anayeweza akasaidia kuunda katiba. Waandishi wa habari, pelekeni mtu anaweza akatusaidia kutengeneza katiba. Chama cha bodaboda, pelekeni mtu. Viongozi wa dini, NGOs. Unajua kuna watu ndani ya jamii wana majina. They live by names. Ila cha kueleza hawana. There are people with big names. Kila kitu anakuwemo. Mtaona hata kwenye kamati. Kuna majina yatawekwa watu wanaokwenda kusinzia tu kwenye vikao vya kamati. Yaani yamo tu. Yaani kuna watu wana majina lazima yawemo tu. Mnashangaa huyu anaenda kufanya nini? Lakini mtaona majina yatakuwemo tu. Fulani fulani anakwenda ukoroma tu. Basi kwenye kamati. Huku tunakwenda kutengeneza kitu ambacho ni muhimu sana. Changamoto ya kwanza. Ya pili, ili nimalize, duration. Duration ni nini kwa Kiswahili? Muda. Kamati inakwenda kufanya kazi kwa muda gani? Wiki, mwezi, miezi miwili, miezi mitatu. Kama tutakuwa na kamati ya katiba ambayo itapewa miezi mitatu, baada ya mitatu wanamfuata Mheshimiwa Rais, tunaomba utuongezee mitatu. Baadaye wanamfuata Rais, tunaomba utuongezee miezi mitatu, mitano. Kamati ya namna hiyo, lillahi ya Allah subhanahu wa ta'ala, amupati katiba 25 wala 27 wala 29. Inabidi kuwe na muda uliowekwa kwamba tukifika hapa basi tunakwenda kwenye nini hiyo kamati iwe imewasilisha na mambo yamepitishwa na mambo yamefanya nini, yameenda. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya pili ya nini hiyo, ya duration, yani tenure ya kamati itachukua muda gani? Umenielewa mwandishi wa habari? La tatu ni composition, nilikwisha ieleza ya kamati kwamba awemo nani kwenye kamati, nimeshalieleza hilo pale nilipoeleza mwanzo. Lakini la nne ambalo ni kubwa na la kuangalia sana ni mandate ya kamati. Mandate ya kamati ni nini, mwandishi wa habari? Kamati inaundwa na Mheshimiwa Rais au na bunge? Ndio watu wanachouliza kwenye mitandao. Mimi nayaibua haya waandishi wa habari, sio kwamba ni mimi nachukua ilivyo huko Twitter na WhatsApp na Instagram na Facebook.
Mandate, Bunge la Katiba na Tume ya Jaji Warioba vilipewa mamlaka ya kisheria na bunge, ilitengezwa sheria. Sheria ya sasa haihusu kamati za sasa. Je, tunaunda sheria nyingine itakayohusu hii kamati au itakwenda ikiwa based wapi? Mandate mnajua manake. Yaani unakuwa mandated. Where do you base your nani hapa? Sawa? Mandate na yenyewe itakuwa ni issue ya kuangalia. Lakini lingine nilikwisha lisema ni la wahafidhina. Wako watu ambao watataka mambo yasifanyike na kwa hiyo wataendelea kuchelewesha mchakato kwa sababu kadiri anavyotaka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tuwe na katiba na watu wengine, lakini kuna watu ambao swala la katiba hawalitaki na wataenda watafanya hivi, watavuruga, watafanya hivi, wataleta hili, wataleta hili, wataleta hili, wataleta hili. Hilo na lenyewe ni la kuangalia. Lakini mwisho katika changamoto nazoziona mimi iliyokuwa kubwa ni timing. Kule niliongea duration, muda wa kamati, si ndio? Timing ni nini? Naomba waandishi wa habari tuelewane. Mwaka 2015 baada ya tume ya Warioba na bunge la katiba ilibakia kwenda kupiga kura tu, tunaita referendum, si ndio? Yale maoni ilikuwa yapelekwe kwa wananchi yakapigiwe kura. Mheshimiwa Jaji Lubuva, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Tanzania, akamwambia JK, akamwambia sikiliza, mimi sina tatizo, lakini maandalizi ya referendum ya kupiga kura kuipigia katiba hayatofautiana na maandalizi ya uchaguzi mkuu. Tuchague moja, twende kwenye katiba au uchaguzi mkuu. Ndio tulipofeli pale. Sasa mimi nikaa najiuliza jambo moja, ilikuwaje watu wakaandaa mchakato wanaojua kwenda kupiga kura kutaingiliana na uchaguzi mkuu? Sasa hii nayo napaswa tuiangalie. Maana sasa hivi kinachotokea tunaangalia uchaguzi wa 2025. Ukitaka kupata balaa na baadhi ya wanasiasa uwaambie kwamba katiba tuipate 2026, watakwambia we mchunguzi, hebu kimbia rudi kwenu. Unatuambia kitu gani? Tunataka uchaguzi uwe na tume huru ya uchaguzi imeshaingizwa. Okay fine, mimi sikatai. Lakini tuna uchaguzi wa serikali za mitaa 24, tuna uchaguzi wa serikali kuu 25. Timing inakuwaje? Tunawekaje mambo ili tusikwame kama 2015 tukagongana na hizi chaguzi nyingine na tukashindwa kufanya referendum? Referendum ni pale wananchi wanapokwenda kupitisha ile nini katiba kwamba tumekubaliana na hiki, tumekubaliana na hiki na tumekubaliana na hiki. Na mwisho kabisa, waandishi wa habari, itakapokuwa kamati imeanza, kutaanza mabishano makubwa. Tunachukua ya Warioba au tunachukua ya bunge la katiba au kuna mapya yameshaibuka baada ya miaka 8? Hilo litajitokeza. Tunaenda na katiba ya bunge la katiba au inaitwa nini, rasimu pendekezwa au ya Warioba au kuna mapya yameibuka, zitaanza vurugu hizo. Dawa yake ni nini pale? Watu lazima waelewane sana, wahusishe sana wananchi na makundi yanayohisini na maoni mengine. Tunaweza kuingia kwenye ubishi ndani ya kamati zile zimeshaundwa, mkafika 2030 hamna katiba. Kila mtu mjanja, kila mtu ana ya kwake. Hizo ndizo changamoto nazoziona.
Sawa.
Ndio.
Dkt. Muchunguzi, wakati unazungumza hapa ulitaja ishu ya wahafidhina.
Wahafidhina.
Naam, ni watu gani hapo?
Wahafidhina. Hey, hey. Hilo linaulizwa kwenye mitandao ya kijamii, nimeona WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn. Wahafidhina. Wahafidhina amewataja Samia, Daktari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moshi, au sio? Mimi nilikuwa sijawasikia muda mrefu. Lakini Moshi, Samia amemwambia Mbowe, wahafidhina. Mbona alieleza vizuri? Anasema aliposema afungulie mikutano ya vyama vya siasa, wahafidhina hawakupenda. Hapo jariwa ni watu gani hao? Wahafidhina. Akamwambia kwako wapo na kwangu wapo. Sasa nieleze kwa dakika moja mbili ili Watanzania waelewe hafidhina ni nani. Hafidhina ni mtu yule ambaye hataki mabadiliko ya aina yoyote ile. Wako kwenye siasa, wako kwenye makampuni, wako kwenye taasisi, wako kila mahala. Wanaitwa hafidhina. People who don't like change. Hawataki wao kitu kibadilike, wanataka status quo. Na wako worried na badiliko lolote hasa likigusa maslahi yao binafsi. Am I correct? Wako worried. Mahafidhina ni grupu ya watu ambao mabadiliko yoyote wanayapima kwa maslahi yao binafsi, sio maslahi mapana ya nchi. Nitatoa mifano mitatu haraka. Wa kwanza, mwaka 1992 kwenda 95 Tanzania iliamua kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Mheshimiwa Rais Mwinyi aliteua tume iliyojulikana kama Tume ya Jaji Nyalali. Tume ikakusanya maoni. Baada ya kukusanya maoni yale, Watanzania walio wengi wakasema vyama vingi hatutaki. Mwinyi akaishawishi kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM na halmashauri kuu na mkutano mkuu na Watanzania kwamba pamoja na kwamba Watanzania wengi wamesema hatutaki vyama vingi, mimi nasema dunia inavyokwenda na ruhusu vyama vingi. Aliruhusu Rais Mwinyi. Wahafidhina walitaka kummaliza Mzee Ruksa, anaitwa Mzee Ruksa, AK Mzee Ruksa. Kwa nini wananchi wamesema hawataki vyama vingi, wao wanaleta vyama vingi? Wahafidhina ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama changu. Tunakumbuka wakati ule niliongea sana Mzee Ricardo Ntagazwa, akaniambia kuna kazi hapa ndugu yangu, watu hawataki kabisa mabadiliko ya vyama vya siasa. Hao ni wahafidhina. La kwanza hilo. Nikupe mfano wa pili kwa haraka haraka. Kule Morogoro kuna chuo kinaitwa SUA. Uliwahi kusikia mwandishi wa habari? Sokoine University of Agriculture. Chuo kile kilikuwa ni kitivo cha kilimo cha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa muda mrefu kabla ya mwaka 1984 watu walipendekeza kijitegemee kiwe chuo, lakini wahafidhina ndani ya chuo kikuu cha Dar es Salaam walikataa kisiwe chuo kikuu. Wao wabaki, wanasema yani wabaki tu, kwa nini na kule kuwe na chuo kingine? We should remain the only university. Mpaka watu walipoweka nguvu sana, akina Mamana Abdalla, akina Mzee Amiri Jamali, akina Mzee Malecela, nakumbuka wakati ule, akina nani na nini na Nyerere na nini, watu wakabini, mwisho tukapata hiyo Sokoine University of Agriculture mwaka 84. Wahafidhina hawakutaka mabadiliko, lakini wahafidhina wale wa chuo kikuu cha Dar es Salaam wakawa wanasemaje? Ukiwa na advanced diploma ya Mzumbe au advanced diploma ya IFM au advanced diploma ya chuo kikuu cha ushirika Moshi, hatukupi masters. Walikataa. Ila ukienda Coventry Uingereza nilikosoma mimi, Macquarie Australia nilikosoma mimi, Johns Hopkins University ya Marekani nilikosoma mimi, huko kote Ulaya wanakubali hizo advanced diploma kwamba zinalingana na chuo kikuu kwa sababu umesoma miaka mitatu. Lakini chuo kikuu cha Dar es Salaam walikataa. Walikuwa wanazikataa zile. Wahafidhina hao kwamba hatutaki. Haya, ikaja kuvibadilisha vile vyuo vitoe degree IFM, IDM na chuo cha ushirika Moshi. La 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 la. Wahafidhina, chuo kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine, hatutaki chuo kikuu kingine, vibaki hivyo hivyo, vitakuwa vinatoa advanced diploma, alafu watu wasome postgraduate diploma waje tuwape masters. Why should they become independent universities? Hawataki tuwe na vyuo vikuu vingi ndani ya nchi. Hao ni watu tunawaita wa nini? Wahafidhina. Sijui kama naeleweka. Ni watu wasiotaka mabadiliko. Hata ilipogawanywa Moi, Moi mnaijua? Muhimbili Orthopedic Institute, kile ile taasisi ya mifupa ya Muhimbili ile, kutoka kwenye Muhimbili ile kubwa. Walileta matata wahafidhina pale, wakaleta shida, yani hawakutaka. Tukaanzisha Jakaya Kikwete Cardiac Institute, hawataki. Sasa tuna na Mloganzila, mambo yameenda vizuri. Jakaya Kikwete Cardiac Institute inafanya vizuri, Moi vizuri, Mloganzila vizuri, chuo kikuu cha Muhimbili vizuri, hospitali ya taifa Muhimbili inafanya kazi vizuri, lakini wahafidhina hawakutaka yoyote. Wao ni watu wanataka wang'ang'ane. Kwa hiyo ndani ya siasa wahafidhina ndio hao, hawataki mabadiliko. Na msipoangalia nyinyi waandishi wa habari na Watanzania, wahafidhina wataichanganya kamati, watachanganya prosesi, wahafidhina wataleta tabu na katiba hampati kwa sababu ya wahafidhina. Mimi naamini na Mungu anisamee, vyama vya siasa viliposusia bunge la katiba wakati ule, unakumbuka walisusia, wakatoka nje wakati wa bunge la katiba pale mwisho pale, wakaunda Ukawa. Mliwahi kusikia Ukawa nyinyi au mmesahau? Umoja wa katiba sijui ya wananchi, Ukawa, wakaondoka bungeni. Haikuwa maamuzi ya vyama vyote vya siasa kwa wakati ule, ni wahafidhina wachache ndio waliowaondoa mle. Kwa sababu ingekuwa hivyo Ukawa isingekufa. Ilienda mbali Ukawa, ilienda ikana mweleka chwap, nikajua ni wahafidhina. Umepata habari ya wahafidhina? Hao ndio wahafidhina, ni watu wa kuangalia sasa tunavyokwenda kwenye kamati ya katiba na kwenda kwenye kabati. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na wananchi na Watanzania, tuwaangalie sana wahafidhina ndani ya vyama vya siasa. Wahafidhina wanaweza wakachanganya hii process, mkabaki watu mdomo wazi. Wana akili, ni wajanja, ni watu wako well planned, wako well calculated, na wanaangalia hili basi wako hivi. Hao ndio wahafidhina. Swali lingine
Sawa daktari. Sasa kwa namna ambavyo hili swala lilivyo, ninaamini kwamba kuna baadhi ya vyama vya siasa ambao watasema kupatikana kwa katiba mpya basi credit iende kwao. Sasa nataka kufahamu ni kweli katika hili na nani mwenye kustahili credit mpaka hapa tulipo sasa.
naomba niseme yafuatayo. Uko sahihi mwandishi wa habari kwamba na sinasikia wanaongea wanasiasa. Kuna wanasiasa wamejipanga ili katiba itakapopatikana nasema tumeileta sisi. Bila sisi msingepata nini katiba? Msingepata kabisa. Mtaipata wapi? Naomba nieleze ifuatavyo.
Na Watanzania wanielewe. Credit ya katiba itakapokuwa katiba imepatikana inakwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Namba moja. Credit namba mbili, Watanzania watakaokuwa wameikubali katiba ile. Naomba nirudie. Credit ya kwanza ni ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Credit ya pili ni Watanzania. Kwa nini nasema hivyo? Jenerali Ulimwengu aliuliza kwenye mkutano mmoja wapo wa siasa akasemaje? Hivi miaka 5 iliyopita mbona tuiongelee? Si tuliufyata? Mimi mwenyewe niliongea mwaka jana, mwaka juzi 2021. Nikamwambia si tuliufyata, mnakumbuka klipi yangu? Walitofautiana wa kutofautiana. Ni kwamba miaka 5 iliyopita 4 tusingeongea habari ya katiba mpya. Kwa hiyo itakapopatikana katiba mpya, dereva na mwenye swichi wa kwanza wa kumshukuru ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wananchi. Kwa sababu Samia ni nini? Samia ni dereva ameshika switch. Switch mnajua ya gari, si ndio? Amekaa kwenye kiti, gari ndio hiyo tumepanda Watanzania wote, tunaelekea kwenye katiba, si ndio? Kwa hiyo ni dereva mwenye switch ambaye ni Samia. Ndiye wa kumsifu wa kwanza. Samia asingechukua switch akawasha gari, hakuna katiba hapa. Tungekuwa tulikokuwa, uongo. Na kwa msingi huo credit itakwenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sisi ambao tutakuwa ni abiria ndani ya gari lile, tutakapofikisha hii safari salama, ndio tutakapompongeza tena zaidi Mheshimiwa Samia nani? Suluhu Hassan. Maka amesema Samia, ukinipapasa vizuri na kukuna, ukinikuna vizuri na kupapasa. Maneno yake sio ya kwangu. Sasa tutakapokuwa tumefika na katiba yetu, katiba hii hapa, tunampapasa Samia, anatukuna, tunamkuna, anatupapasa, tutajua, lakini tutakuwa tunasherekea katiba itakayokuwa imepatikana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama kuna chama cha siasa au mwanasiasa anayesema mimi ndiye nimeleta katiba, katiba ni dereva namba moja mwenye swichi wa kupewa credit Dr. Samia Suluhu Hassan na wananchi wa Tanzania ambao tutakuwa kwao pamoja tumepitisha katiba hiyo. Swali lingine,
Sawa dokta, sasa tukazungumze mambo ambayo yamekuwa yana trend ama gumzo kidogo kwenye mitandao katika
gumzo kwenye mitandao. Ndio.
siku za usoni hapa. Moja, tuna hili la mbunge wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jimbo la Arusha mjini, Godbless Lema kueleza kwamba kazi ama biashara ya waendesha bodaboda ni laana na umaskini.
Ndio.
Sasa ukiwa kama mchambuzi mbobezi wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa, tunatamani kidogo kupata maoni yako katika hili.
Juzi nimepanda bodaboda. Nilikuwa nikielekea kijiji kimoja katika wilaya ya Morogoro vijijini, kilomita zaidi ya 17. Na nimetoka tena nimepanda bodaboda juzi mkoani Mtwara, nilikuwa Nachingwea. Nilipanda bodaboda na nimepanda bodaboda Lindi. Wiki hii nimepanda bodaboda Lindi, Mtwara. Wiki ile nilipanda bodaboda wapi? Huku Morogoro, maeneo ya Morogoro vijijini. Na wakati napanda bodaboda zile, kwa sababu ni maeneo ambayo huwezi kwenda kwa usafiri mwingine wowote ule, nikawa najiuliza kwamba nimepanda laana. Kwa hiyo laana ndio niliyokuwa nimepanda. Yaani wakati bodaboda inanipeleka nilikuwa ninasema, Dennis, leo nimepanda laana ya Lema, naomba laana inifikishe salama. Nilipanda laana. Na wengine leo nimeona waandishi wa habari mmekuja kwa bodaboda, mumeletwa na laana hapa. Laana ndiyo hiyo. Kwa hiyo tumejaa laana wote tunaopanda bodaboda wa Tanzania. Ukipanda tu bodaboda umepanda laana. Very bad. Ni hivi, Lema ajitetee atakavyojitetea lillahi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda Maka, nenda Madina, nenda Mina, nenda Muzdalifa, nenda Arafa, nenda Jerusalem, nenda Yeriko, nenda Capernaum, nenda Bethlehem, nenda Jerusalem, paka Golgotha. Ajitetee Lema, itabidi aombe radhi kwa Watanzania. Kauli ile sio kweli. Mimi nimekopesha pikipiki akina mama, waandishi wa habari. Wale akina mama nitakupelekeni niliowakopesha pikipiki, wana mafriji, wana mafriza kutokana na pikipiki nilizowakopesha za bodaboda. Mimi kama shirika langu naloliendesha, ziko pikipiki nyingi tumekopesha, nimekopesha watu pikipiki, biashara hii ya pikipiki. Sasa biashara ya pikipiki bodaboda unaita laana. Ni hivi, naomba tuelewane. Tulipopata uhuru, Lema sijui alikuwa mdogo, Lema ana miaka mingapi sijui, nitamkumbusha. Si mimi nimesoma wakati huo wa Julius Nyerere. Sijajua Lema na umri wa miaka gani. Tulisema Julius Nyerere na sisi wa Tanzania tulisema uhuru ni kazi. Uhuru ni kazi. Julius Nyerere, Azimio la Arusha, na sisi tuliosoma wakati ule. Na tukadefine kazi kama ni nini. Julius Nyerere na Watanzania Tulisema kazi ni shughuli yoyote halali inayompa mtu kipato cha kumwezesha kumudu maisha yake. Ndio tulivyo define kazi. Sasa bodaboda je, ni shughuli halali? Ndiyo. Inamwezesha mtu kupata kipato? Ndiyo. Cha kumudu maisha yake? Ndiyo. Inakuwaje laana? Ndio tunapoulizana hapo. Lema unajua Godbless Lema ni katika wabunge ambao mimi nimekuwa nikiwapigia sana, nikiwakubali, si ndio? Pale akubali amepotoka. Asipindishi, itamletea shida. Itamletea shida. Huwezi kuita kazi ya mtu yoyote ile laana. Unaweza ukasema bodaboda ni shughuli ambaye anayeifanya itamchukua muda mwingi kutengeneza hela nyingi kama fulani. Lakini wako bodaboda ukiwauliza kwamba mimi hela inayoipata inanitosha, nakula, nakunywa, nalala, napata chips zangu, napiga nani zangu mbili, nalala. Ana shida gani huyu? Anakula laana. Juzi mmoja ameniambia amelipia chumba shilingi 420,000, ana bodaboda mbili, ni ndugu yangu mmoja. Kwa hiyo laana imelipia chumba, laana imelipia chumba. Nataka niwaeleze waandishi wa habari, Lema amepotoka. Godbless Lema amepotoka, na lazima tukubaliane. Na nitawapa mfano wa India. India, taifa la India, nenda Google, linawaendesha bajaji hizi, kwa sababu bajaji na pikipiki ni kitu kimoja. Hata tunaposajili Tanzania bajaji na pikipiki tunasajili MC. MC manake ni motorcycle. Naomba nirudie, ni motorcycle. Sasa taifa la India, bajaji peke yake zinazo watu wanaomiliki bajaji ni kati ya milioni 12 na milioni 20 wanaopata ajira. Pikipiki ni zaidi ya milioni 30 wanaomiliki pikipiki kule India. Hizi mnaita bodaboda, over 30 million people, watu karibu 50 milioni. Sasa watu wangapi, familia za watu wanaonufaika na hizi bodaboda na bajaji? Ni mamilioni ya watu. Watanzania wangapi Dar es Salaam, si ndio? Moshi, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Lindi, wapi wanaotumia pikipiki na zikawaletea faida ni wangapi jamani? Hebu tuwe wa kweli tu. Halafu tunaambiwa ile inakuwa ni nini? Ni laana. Hapana, sidhani kama ni fair kuita ile kazi laana. Haiwezekani tukawa tunapanda vyombo hivi. Mna habari hizi pikipiki zimesajiliwa na Bolt. Bolt mnaijua? Kampuni hii kubwa inayo ya kimataifa. Kampuni ya kimataifa inakuja kuwekeza hapa, si ndio? Inawekeza hapa, tunapata kodi, tunawekeza. Lema ndiye anayesema tunataka wawekezaji. Wawekezaji mmojawapo ni Bolt. Bolt amewekeza hapa, ni kampuni ya kimataifa, ina pikipiki, si ndio? Wana bajaji hizi, si ndio? Bolt imewekeza kwenye laana. Na ndio waandishi wa habari tukubaliane hiyo? Hapana. Kwa hiyo Mheshimiwa Godbless Lema, kwa heshima na taadhima na utiifu na unyenyekevu mkubwa, mimi Dennis nasema usiite kazi ya bodaboda laana.
Alisema pia ni umaskini dokta, lakini wakati unajibu hapo alitumia maneno mawili, ni laana na umaskini.
Utajiri unaanzia wapi?
Lakini
Hivi kijana amelipa juzi laki, nina kijana mmoja, tukimaliza kipindi uniambie nikueleze. Huyo yuko Temeke, ana pikipiki tatu. Mdogo wake amemtoa nadhani form 3 wakati ule baba yake alipofariki, sasa hivi anaingia university kwa pikipiki. Kwa pikipiki. Maskini huyo. Anamlipia huyo. Umaskini unaanzia wapi na utajiri unaanzia wapi? What is the level? Umaskini unaanzia wapi na utajiri unaanzia wapi? Mtu ana pikipiki tatu za milioni 6, anatengeneza hela yake kila siku, unamuita maskini. Maskini atakuwa huyo anayesema labda kama ndio maskini. Sio maskini. Utajiri ni nini? Unajua ndio problem ya mentality. Kwamba utajiri ni V8, utajiri ni gorofa, utajiri sijui nini.
sasa
Utajiri ni mentality yako, kichwani kwako, akili yako namba moja. Utajiri wa pili ni kwamba ule, unywe, ulale, huna deni la mtu. Matajiri wangapi wamekaa duniani kila mtu ana madeni? Kila tajiri mkubwa utakayemwona amejaa madeni tu. Bodaboda anadaiwa.
Dokta, ukifuatilia vizuri hili swala pia liliingiliwa na makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu, akaeleza, akamuunga Lema mkono na kusema kwamba Lema yuko sahihi kwa sababu kwanza serikali inajificha kwenye hili la bodaboda kwamba imeshindwa kutoa ajira kwa vijana, kwa hivyo ndio maana wanajificha hapo kwamba watu wafanye biashara hiyo ya bodaboda.
Ndio. Inajifichaje?
Lakini mbili, akasema kwamba sio kazi ambayo serikali inaweza ikajisifia kwa kuwa haina bima na pia ni hatarishi kwa watu. Akataja na idadi pengine ya watu ambao wanakufa kwa kuendesha bodaboda ni nyingi kidogo,
Bima ya nini? Tundu Lissu wakati ni hivi, nisikilize mwandishi wa habari.
kwamba hawana bima mtu kama mtu ya afya.
Tundu Lissu wakati wa kampeni za mwaka 2020, Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa nini? Wa Chadema, alisema vitambulisho vya machinga havina picha na kwa hiyo haviwezi vikamsaidia mtu la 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 la. Okay, tulifanyaje? Serikali ilifanyaje? Waliweka picha, si ndio? Tulimshukuru. Ndio kazi ya opposition. Sasa kama ameona bodaboda na bajaji hazina bima, wataliangalia wanaohusika ili watu wawe na bima. Well and good. Huwezi kusema zisiwepo kwa sababu ya bima. Lete wazo, watalipokea wahusika, serikali watashughulikia bima. Lakini hawezi kuunga mkono swala la kusema kwamba bodaboda ni laana, si ndio? Bodaboda ni umaskini. Bodaboda zinabeba watu wangapi? Ni hivi, unajua katika economics, you guys, let me tell you one thing. People don't go into what we call multiplier effects of an activity. Oh, nimeongea Kiingereza. Nataka niseme hivi, ni kwamba bodaboda inapombeba mamalishe akafika anakokwenda, mamalishe yule akapika chapati na ugali na wali, wanaokula ule ugali wakafanya kazi kiwandani, kiwanda kikazalisha magodoro, yale magodoro wakalalia Watanzania, Watanzania wale yale magodoro wakapata nguvu ya kwenda kufanya kwenye kiwanda cha tiles, kiwanda cha tiles na chenyewe kikatoa ajira. Bodaboda amempeleka mtu kwenye kiwanda, kiwanda kimezalisha maji, maji amekunywa mtu, mwalimu amemfundisha mtoto. Watu hawaangalii multiplier effect ya bodaboda. Kwamba bodaboda wangapi tunapelekwa kwenye vituo kama cha Magufuli na bodaboda. Anakufikisha pale, akishakufikisha pale, mfanyabiashara wewe, au sio? Ndio unafuata mzigo wa Ifakara wa mchele. Ukishaupakia ule mchele, bodaboda anakurudisha Ifakara mjini, si ndio? Unaleta ule mchele, unauza. Sasa watu hawaangalii kitu tunaita multiplier effect, kwamba bodaboda haishii kuwa bodaboda. Bodaboda ina create, inafanya watu wa move kutoka sehemu moja nini kwenda kuendesha shughuli za kiuchumi zinazoleta maendeleo ya nchi na kodi na kadhalika. Kwa hiyo watu tunaopanda bodaboda wanajipakia wao wenyewe. Wanapakia wazalishaji, wanapakia waandishi wa habari nyinyi, wanatupakia kina mimi, wanapakia kila mtu anapanda bodaboda, si ndio? Hapa katikati ya mji nenda, Wahindi wote, nataja kwa nia njema, Wahindi wote marafiki zangu. Movement kubwa pale katikati ya mji wanatumia bodaboda. Wale Wahindi kufuata hiki, kuchukua mzigo hapa, kuleta hivi, anaingiza dukani na kila kitu. Ni umaskini huo. Kwa hiyo bodaboda si laana, bodaboda si umaskini, bodaboda ni kazi kama tulivyosema na katika TANU na tulivyorithi CCM, kazi ni uhai, kazi ni shughuli yoyote ile inayompa mtu kipato chake na akaweka mkono kinywani na akamudu maisha yake. Hilo la tajiri aanze lini? Nini? Tunamsubiri Lema atakapochukua dola mwaka 2040, 2050, tunamkaribisha alete utajiri hapa, tutaupokea. Utajiri tunaupenda wote na tunamshukuru sana. As of now, boda boda waendelee, wachape kazi, tuendelee na tulivyo, maisha yanaendelea. Swali lingine.
Dr. mimi naitwa Kevi, labda katika hilo la bodaboda kutoka Mwanahalisi.
Kevin. Ndio.
Labda linaweza kuwa swali la mwisho.
Ndio.
Mara nyingi Lema baada ya kutoa kauli, ukiwa mtu yote akileta replay aina yoyote, alikuwa akimuuliza swali moja tu.
Ndio.
Je, umemwandaa mwanao kuja kufanya kazi ya bodaboda? Ni swali ambalo limeonekana watu wengi kwa washindwa, na kila mtu asilimia kubwa mtandaoni amesema hakuna mtu ambaye anamwandaa mwanae kwa bodaboda. Je, hilo kwa mtazamo wako limekaaje?
Lema anasema umemwandaa mwanao kuwa bodaboda. Naomba niwaeleze Watanzania na waandishi wa habari. Twende katika reality. Mimi sipendagi hii. Hakuna mwanadamu akiwemo Lema aliyeandaliwa kufanya kazi fulani. Naomba nirudie. Hakuna mwanadamu akiwemo Godbless Lema aliyeandaliwa kufanya kazi fulani. Tukimwambia Godbless Lema aandike kazi alizowahi kufanya toka ametoka, amekuwa na nguvu ya kuweza kufanya kazi, huenda amefanya 20. Na hata waandishi wa habari nikiwauliza nyinyi, mmefanya kazi nyingi sana. Wako ambao nyinyi mmefanya kazi gereji, kuna mliokuwa mwenyekiti wa darasa, ni kazi hiyo. Kuna mliokuwa mwenyekiti wa kitongo wa nani wa wanafunzi wa bweni, kuna aliyekuwa mwenyekiti wa kilimo pale shuleni, kuna aliyekuwa mkutubi wa shule. Hampo nyinyi waandishi wa habari, alikuwa kwenye maktaba ya shule. Hakuna aliyekuwa timekeeper shuleni.
Hakuna ambaye amewahi kumsaidia mtoto kumvusha barabara au kumpeleka shule. Ni kazi zote zile. Mimi najua kusonga ugali, najua kupika ndizi, najua kuchemsha nyama kwa sababu nimezaliwa sikuwa na watoto wa kike juu yangu. Najua kumweka mtoto mgongoni, najua kumnywesha maziwa, najua kumfunga pampers mtoto. Najua kabisa kumfunga pampers mtoto. Najua kumbembeleza mtoto akalala. Najua kabisa. Hizo zote ni kazi. Sasa mimi nilipotoka tumboni kwa mama yangu, kazi niliyoandaliwa kufanya ni ipi? Na mpaka leo nafanya hii kazi, nimeshafanya kazi. Mimi nimefanya kazi Tanganyika Christian Refugee Service kwenye wakimbizi. Nimekaa polini kwenye nyumba ya majani miaka miwili. Naenda kusoma Mzumbe, nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya majani chini na juu kwenye kambi ya wakimbizi kwa miaka hii miwili. Haina sakafu, kitanda cha miti. Kitanda cha miti na godoro langu. Nimetoka kule, nimefanya kazi Jumuiya ya Kristo Tanzania, CCT, refugee officer. Nimetoka kule, nimeenda Johns Hopkins, nimeenda Canada, nimeenda Italia kusoma, nimerudi, nimeanza kufanya kazi ninazozifanya. Lakini humu nimeshafanya kazi nyingi mno. Nimefanya consultants, nimefanya research, nimeendesha matrekta, nimeendesha magari, najua kupika mikate, najua kupika mandazi, nimesomea mambo ya hoteli, nimesomea mambo ya upishi. Nina vyeti kibao vya mambo yote. Ukija kwenye ukanga vitunguu nimo kwenye kila kitu. Kwa sababu kuna aliyezaliwa kutoka tumboni kwa mamake kwa ajili ya kazi moja, hayupo. Na nyinyi leo ni waandishi wa habari, lakini miaka mitatu mitano ijayo wengine mtakuwa mkuu wa wilaya, wengine mtakuwa mkuu wa mkoa, mwingine utakuwa meneja mkuu, mwingine utakuwa ni pastor umefungua kanisa lako liko Goba kule Dar es Salaam, unahubiri injili, si ndio? Ndio ilivyo. Si Gwajima na kanisa kule kwa muda mrefu. Sasa si mbunge na alianza kwenye kanisa. Kila mtu ana you know. Kwa hiyo hakuna anayeandaa mtoto wake kwa kazi fulani, hayupo. Usimwandae mtu kwa ajili ya kazi fulani, hiyo ni makosa. Kwamba namwandaa mtoto wangu akawe daktari, a mistake. Namwandaa akawe engineer, a mistake. Namwandaa akawe waziri, hakuna aliyeandaa. Boda boda watu wamejikuta wanafanya ili kupata kipato chao cha kila siku. Boda boda watu wamejikuta wanafanya ili kupata riziki yao ya kila siku. Na inawezekana leo wewe ni mwandishi wa habari huko hapa, sitashangaa baada ya miezi mitatu ukanipakia unanitoa nani Morogoro mjini unanipeleka Msamvu au unanipeleka Kihonda, nitapanda na nitakwenda, nitakuomba tutafika salama. Baada ya miezi miwili tena unaniambia hapana, nimeingia SUA, niko nasoma degree ya kwanza na nikitoka hapa nakuwa lecturer. Baada ya miaka mitatu naambia mimi ni profesa wa kilimo, niko Egerton University Nairobi. Baadaye unaniambia hapana, nimerudi kwenye uandishi wa habari na kampuni yangu ya habari iko Kurasini Dar es Salaam. Maisha yanafanyaje? Yanaenda. This is how life is. Kwa hiyo mheshimiwa mwandishi wa habari, hili swala limekuwa linakosa majibu. Eti anayemwandaa mtoto wake kuwa bodaboda. Hakuna mwanadamu anayetoka tumboni kwa mamake ameandaliwa kuwa kazi fulani. Hayupo. Awe waziri mkuu, awe mheshimiwa rais, awe waziri, awe mbunge, awe general manager, hakuna aliyeandaliwa. 2018 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, rafiki yetu, ndugu yetu, best wetu, si ndio? Alikuwa makamu wa rais. 19 Machi rais. Na siku ile mlimuona alivyosema. Siku ya kwanza Samia amekaa pale Ikulu. Anasema nipeni kalamu nyekundu, mambo yanabadilika. Jana nilikuwa nasainia kalamu ya blue, leo nasainia nyekundu. Si makamu wa rais tena, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesho kutwa utasikia Samia amemaliza miaka yake ya urais 2030, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Baadaye utasikia kazi nyingine. Hakuna mwenye kazi maalum, kwa hiyo hakuna anayeandaliwa kufanya kazi fulani. Namtolea mfano best wetu, rafiki yetu, Samia Suluhu Hassan, ndugu yetu, tunampenda sana, daktari rais wetu. Na tunamwombea sana, tunampenda sana mheshimiwa rais na tunamtakia kila la heri. Anatuongoza vizuri. We love her, we like Samia. She's doing good, she's doing the best. She's my role model. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nimejibu swali lako Kevin. Kama nimekuchanganya zaidi, nenda kachanganyikiwe kwenye Twitter na Instagram na Facebook, mimi usiniulize, lakini hakuna mtu aliyeandaliwa au aliyezaliwa kwa ajili ya kazi fulani. Na kwa hiyo kuuliza watu wetu tunaandaa mtoto wako awe bodaboda ni maswali yasiyokuwa na mshiko, ni maswali yasiyohitajika Tanzania. Tuangalie mbele, watu wachape kazi, watu watafute hela ya kula, maisha yafanyeje? Yaende. Kuna lingine?
Mi naomba niongeze kidogo, turudishe nyuma kidogo.
Haya, swali lingine unaongezea.
No.
Unaongezea.
Kichwa chini hapo kusikika.
Haya.
Mimi nataka niongezee, lakini samahani nitakurudisha nyuma kidogo kwenye mada ambayo ulikuwa ukizungumzia kuhusiana na Rais Samia.
Ndio. Ndio. Samia.
Yes.
Ndio.
Umezungumza kuhusiana na swala zima la katiba ambayo vyama tuseme Chadema na vyama vingi vya upinzani wamekuwa wakidai hiyo.
Katiba.
Tunaelekea 2025.
Ndio.
Vyama vingi vinategemea mpaka 2025 tuwe na katiba mpya. Unafikiri kama mchambuzi wapo sahihi kwamba muda huu unatosha kupata katiba mpya ama wasubiri haya yapite ndio wafanye hivyo?
Nimesema mwanzo kama ulinisikia vizuri. Tunaweza, swali lako zuri sana. Tunaweza kuanza mchakato wa katiba. Ni hivi, Nataka niwe straightforward, mwandishi wa habari. Nataka niwe straightforward kwa swali lako. Wanasiasa, vyama vya siasa vinataka 2025 kwa nini? Kwa sababu 2025 tuna uchaguzi mkuu. Na wao wanataka tuwe na kitu kinachoitwa tume huru ya uchaguzi. Na hatuwezi kuwa na tume huru ya uchaguzi kama haijapitishwa ndani ya katiba. Lakini tuna uwezo kama taifa tukakubaliana kufanya referendum ya kupitisha tu vitu kadhaa. Kwa mfano, tunaweza tukapitisha tume huru ya uchaguzi, tunaweza tukapitisha swala la diaspora, hawa Watanzania wanaishi nchi za nje kama wanaruhusiwa wasiruhusiwe kupiga kura, au sio? Yako mambo yanaruhusiwa, katiba si ni ya kwetu. Kwa hiyo tunaweza tukatoa vipengele vitatu kwamba safari hii tusidili na katiba nzima. Hebu tuchukue vitu 1, 2, 3 tunavyoweza kudumu ndani ya miaka miwili, tukakubaliana. Baada ya 25 tunaendelea na 5, 6, 7, 8 hivyo hivyo. Tunaweza kwa sababu katiba ni ya kwetu. Kwa hiyo timing ile inawezekana 2025, lakini ikawa si ya katiba yote, si ya katiba yote, ikawa ni kwa vipengele. Narudia, natumia neno vizuri, vipengele, kwamba labda tume huru ya uchaguzi au masuala ya diaspora, haya mambo mengine mengine, tukakubaliana kama nchi kwamba hebu tuyabebe haya mpaka 2025. Baada ya hapo tuendelee na mchakato wa katiba. Kubwa katika haya, nieleze waandishi wa habari na Watanzania, ni namna ya kujipanga vizuri, namba moja. Pili, kupata watu sahihi kwenye huu mchakato na kwenye hii kamati. Kama tutaweka watu kwenye kamati hizi kwa majina tu, kwa sababu fulani ana jina mweke, ana jina mweke, when they don't have anything to go to offer, imekula kwetu. Tuweke watu ambao ndani ya kamati zile hata wakitajwa majina Watanzania watasema sasa tuko serious, fulani na fulani na fulani na tuko serious. Lakini yako majina tutaweka kwenye kamati, tayari watu wanaweza kusema tumekwisha. Kule kwetu Mbeya tunasema tufuire mnyamba, wanasema tumekwisha. Kwa hiyo tuweke watu hivi, tukiwa makini hivyo, tukijipanga vizuri na tukikubali kukubaliana, kwa sababu zile nne, reforms, rebuilding, resilience na reconciliation, tukizibeba zote tunavyojadili katiba, tukazibeba vizuri ndani ya 2025, mwandishi wa habari, tunaweza tukaachifu kitu. Tunaweza tusiachivu katiba yote, lakini vipengele muhimu tunavyovihitaji kwa ajili ya 2025 ili kuleta mwafaka wa kitaifa na kuondoa fujo isiyokuwa na sababu. Makataki mambo ya Kenya 2007 wala ya Kenya 2017. We don't like all that. Tunatakiwa tujifunze kutokana na makosa ya wenzetu. We have to learn from other people's mistakes so that we go smoothly and we go cleanly. Kwa hiyo itakuwa ni swala kama nilivyosema la kujipanga vizuri tokea mwanzo. Mheshimiwa Rais na wanaoshughulika na hili swala wahakikishe tumepata watu sahihi kwenye katiba, watu sahihi, narudia, wasiweke watu kwa ajili ya majina, kwa sababu kuna watu wana majina lakini cha kwenda kutusaidia kwenye katiba hakipo. Waendelee na kazi zao na majina yao na shughuli zao, lakini waachie watu wenye brains za kutosha za kwenda kuweka mambo yakakubali yakaenda, wafanye kazi ya katiba. Watanzania tupate katiba nzuri, katiba itakayotufanya wote tukala, tukanywa, tukashiba, tukafurahi, tukapata ajira, tukaishi, tukatunza rasilimali zetu, watoto na vizazi vyetu vijazo, tukaishi vizuri. Kwa hiyo nadhani ndio jibu la swali lako kwa upande wa kwangu.
Sawa Dr. Dennis Muchunguzi, sisi tumeishia hapa.
Ndio.
Kwa niaba ya wanahabari wenzangu ambao na vyombo vyao mbalimbali, sisi tukushukuru sana kwa muda wako. Kama una lolote la mwisho la kumalizia kabisa, karibu.
Sina lingine la kumaliza.
Basi tunakushukuru.
Namaliza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Oh, samahani, samahani Dr. Samahani, samahani kidogo.
Ndio. Ndio, kuna swali kumbe.
Kuna mwenzetu ana swali hapa.
Haya, mwenye swali aulize kwa sababu bado tuna dakika
Kuna swali.
Lakini utasaidia kuuliza hapo hapo.
chache kabla ya azana.
Swali langu in general, tumezungumzia mambo ya mchakato wa katiba mpya.
We ni ndugu?
Njoo hapa Mika, njoo Mika, njoo hapa ili tukusikie swali.
Mimi naitwa Mika Ndaba. Umuulizie.
Njoo aje tuaulize mwenyewe Mika.
Mimi naitwa Mika Ndaba, natokea Miradi Hayo.
Mika wa Ndaba. Miladi hayo, ndio.
Naam.
Mika Ndaba Miladi hayo, ndio.
Naam. Mi swali langu ni in general kwa pamoja, hali ya kisiasa kwa sasa waionaje?
Ndio.
Kwa sababu tumezungumzia mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya, lakini tarehe 8 tumeona rais amekutana na chama cha upinzani ya.
Cha upinzani ndio.
Lakini pia tumezungumzia mambo ya Lema kusema kazi ama hiyo shughuli ya bodaboda ni kama laana vile. Sasa kwa ujumla wake hiki kinachoendelea sasa hivi nchini na juu ya rais kutafuta maridhiano ikiwemo kushiriki mikutano na vyama vya kisiasa, ukiwa kama mchambuzi kwa ujumla huu mchakato ama hali hii nchini unaonaje katika mpango mzima wa demokrasia na siasa?
Ndio. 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 Na siasa. Okay. Swali la Mheshimiwa Michael Ndaba Kutoka Millard Ayo ni kwamba naonaje hali ya siasa, si ndio? Yani what is the general picture of politics? Na najua kwa nini anauliza. Nataka watu tuelewane tu. Maana Samia amekwenda kule Bawacha, watu wamesema CCM imejishusha, Chadema imepanda. Ni haya anauliza kidipo, mimi najua anachouliza. CCM imeshuka, Chadema imepanda. Hakuna CCM iliyoshuka hata siku moja, CCM haitashuka. Na nilisema juzi nikiwa wapi? Azam TV, nikasema siasa zetu sasa hivi tunakwenda kwenye siasa safi. Na nikarudia kule Azam, kama ulisikiliza ile clip, siasa safi. Na nikarudia kule Azam nikasema siasa safi. Nilirudia mara tatu. Katafute ile taarifa ya habari ya tarehe 9 saa 2 usiku ya Azam TV. Utakuta neno siasa safi nimelirudia mara tatu. Siasa safi. Na nikamwambia yule mwandishi siasa safi. Na nikarudia nikasema siasa safi. Niliongea mara tatu Azam TV tarehe 9 saa 2 usiku. Taarifa ya habari ya saa 2 usiku. Maana yake ni nini? Tuko katika situation sasa kama taifa ambapo tunakwenda vizuri kisiasa. Ametusaidia Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu yetu, rafiki yetu, rais wetu, kipenzi chetu. Samia hataki kuona tena fujo, hataki tena kuona vurugu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinazosababishwa na siasa. Hataki tena. Hiyo imekwisha. Na kwa swali lako unaloniuliza Michael Ndaba wa Millard Ayo, narudi kwenye niliyoyasema mwaka jana au nini, mtanikumbusha akina Gilbert Boniface na wengine. Nilisema tunataka Tanzania ambayo kuanzia sasa na kuendelea, mkuu wa polisi wa wilaya OCD au RPC akikaribishwa na John Mnyika kwenye ubarikio wa mtoto wake aende akale pilau na akirudi haulizwi na mtu. Mkuu wa wilaya sasa anaweza kwenda kwa Lipumba akala akanywa akafurahi na akarudi, hakuna anayeuliza. Mmenielewa vizuri? Tuko katika hiyo ambayo zamani, tukubaliane, miaka mitatu iliyopita mkuu wa wilaya au mkurugenzi mtendaji wa wilaya asingekwenda kwa Freeman Mbowe akacheza mziki akala kwenye ubarikio na kipaimara ya mjukuu wa Mbowe akatoka bila maswali, ameenda kutafuta nini? Tumefuta hiyo. In other words, siasa za sasa hazina enmity. Hakuna uadui kwenye siasa. We are one. Tunakwenda kushindana kwa sera, tunakwenda kushindana kwa hoja, tunakwenda kushindana kwa ilani. Na niwe wazi, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Natamka kila wakati na declare interest zangu. Bado Chama cha Mapinduzi kinabaki na sera nzuri, ilani nzuri, itikadi nzuri na kila kitu. CCM sisemi kwamba ni vipi, bado ni chama kitakachoendelea kuwa kikubwa kwa sababu kimejipanga vizuri na kinakwenda vizuri na kina base kubwa nzuri na kadhalika. Na tunavikaribisha vyama vya upinzani waendelee kujifunza kutoka kwetu, na tungependa tuwe na ushindani mkubwa na mzuri. Na kwa hiyo uwanja umefunguliwa, mikutano hiyo, katiba hiyo, kila kitu hicho, hakuna ugomvi, hakuna nini. Na kitakachotokea kwa kumalizia, atakayekula mweleka 2025 atakula mweleka wa kweli kweli, yani ataanguka, yani ni pua chini pwa, na atakayeshinda atashinda kweli kweli. Ndio tunakokwenda. Hakutakuwa na kama waliiba, kama waliiba, kwa sababu ndio lugha zinazoongelewa na Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuiba kura ya mtu. Ila sasa ukishindwa inabidi utafute sababu. Kama waliiba, hamtaona kama waliiba. Taambiwa tume hiyo, sijui katiba hiyo, kila kitu hicho, mikutano hiyo. Kwa hiyo watakao kula mweleka watakula vizuri kimya kimya, wanaenda kulala, na watakao shinda watasherehekea vizuri. Kwa hiyo ni siasa safi. Tuko katika siasa safi, taifa zuri, na tunataka tukiamka asubuhi kwenye vyombo vya kitaifa na vyombo vya kimataifa, tunataka Deutsche Welle, BBC, CNN, NBC, CBS, Al Jazeera na television zote za kimataifa na hizi zote za ndani ya nchi, nyinyi nyote online, Giriboni, Mwanahalisi, Millard Ayo, Wasafi, Mwananchi na kadhalika, wote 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 tunataka tuwe tunaamka asubuhi, ITV, TBC, Azamu na kadhalika na Star TV na wengine, tuwe tunaongea habari ya maendeleo na habari ya siasa safi na development ya nchi ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusiongee tena habari ya ugomvi wa kisiasa, watu kupigana kisiasa, sijui amefanya nini. Hayo yamekwisha, muda wake haupo. We are now one in politics. Tushindane kwa hoja, kwa sera, kwa ilani na nini tunakwenda kuwafanyia Watanzania. Na CCM tumekuwa na ilani tokea 2020 25. Tutakwenda kunadi ilani yetu itakayofuata 26 kwenda 30, lakini tumetekeleza yale yote tuliyoyaahidi mpaka sasa hivi Chama cha Mapinduzi, na mengine yamezidi yale tuliyoyaahidi. Ni imani yangu kwamba tutakwenda vizuri na wengine wataendelea kuiga kwetu.